Habari, karibu tena Mziwanda Bakers. Leo tutaona mapishi ya kuku, kuku mlaini, kuku mzuri. Karibuni, twende pamoja. Kama hujaona video yetu tunavyomkata kuku na kumuosha, basi nenda kaiangalie. Karibuni sana. Hapa kuku wetu ameshakatwa vizuri, ameoshwa, yuko tayari kwa mapishi. Hapa nina viungo vyetu, hapo nina chumvi, hapa nina bizari nyembamba ishatwangwa, limao yetu na vitunguu swaumu. Navichukua viungo vyetu vyote ambayo ni navichanganya kasoro limao. Tunaviweka vyote kwenye kinu, unavitwanga kwa pamoja. Unapata mchanganyiko unaonekana hivyo. Basi unatoa mchanganyiko wako kwenye kinu, unaweka kwenye mboga yako hiyo kuku. Hakikisha vimejitwanga vizuri viungo, vimejichanganya vizuri pamoja. Unaweka basi, inachukua limao yetu pembeni, tunaiminya namna hiyo. Kama ni mpenzi wa limao nyingi unaweza ukaongeza. Basi nimeweka limao kiasi tu. Basi unachanganya hiyo mboga yako. Hakikisha unakoroga vizuri ili kila kuku aingie, kila kiungo kipate ile mchanganyiko wa viungo. Kwa hiyo zungusha vizuri, koroga. Hakikisha unakoroga vizuri, unachanganya. Basi kuku wetu kashaingia viungo vyote, unamuona kila sehemu imepata hivyo. Wengine wanasema kumarinate. Basi ndio hivyo. Unachanganya, basi nafunika, naacha kwa nusu saa, naacha kwa nusu saa namna hiyo. Basi baada ya muda unachungulia, nadhani unaona tofauti kidogo, hata rangi ya kuku kidogo imebadilika, imeanza kuiva iva, yani viungo vimemuingia vizuri. Basi hapo tayari nampeleka jikoni. Kuku wetu kachemka hapo kama dakika chache hivi, unamfunua kumwangalia, unaona anaenda vizuri. Basi kisha mtikisa kidogo. Tunamtikisa kwa sababu tunahofia kushika chini. Haitakiwi kushika chini. Ikishika chini kuku yako ikiungua, basi vile viungo vyote vinakwenda kuungua kule chini. Kwa hiyo hutopata hiyo brown color namna hiyo. Kwa hiyo vile hiyo brown color inakuja kwa sababu ya viungo pia na yale mafuta yake kuku mwenyewe. Basi unaendelea kukoroga. Tunataka hiyo rangi ya brown ya mwishoni wa kuku wetu awe anafanana hivyo. Kwa hiyo unaendelea kukoroga, unamkaanga. Kwenye hili pishi hatuongezi mafuta, kuku hatumkaangi na mafuta. Yaani tunaenda hivyo, unaenda unakoroga taratibu. Hapo ni unamkaanga hapo kuku wako. Basi hapo unamkausha vizuri, unamwangalia kuku bado hajaiva. Kumbuka hatukuweka maji wakati tunatenga. Kwa hiyo alijiivia na mvuke wake na ile maji yake yale ya viungo vya kwanza. Basi tunaona kuku wetu bado hajaiva, kwa hiyo tunamuongezea maji. Kuku anapendeza awe mlaini. Kuku anapendeza awe mlaini. Sio mtu anamvuta kuku, umepewa oda anakula anavuta kuku mpaka wigi linang'oka huko. Kwa hiyo tujitahidi hapo, na unamwacha anaendelea kuchemka. Basi hapa tunaweka pilipili mtama, pilipili manga. Unaongeza pilipili manga yako baada ya kuongeza yale maji ya kwanza. Basi unaendelea kuchanganya, unakoroga vizuri. Unaona hapo viungo vimemnogea, hata kwa kumwangalia unamuona amenoga viungo kuku wetu. Basi kuku yuko tayari, kuku kalainika, hicho ni kidari, unaona kinavyokuwa. Kuku yuko Tayari kwa kuliwa sasa. Huyu hapa tunamalizia kumkaanga vizuri. Naona amepata brown color ile. Mimi sipendi kutumia kumkaanga kuku na mafuta kwa sababu unaweza ukamkaanga akatoka mgumu. Mimi hii njia naipenda zaidi. Hata nikipewa oda ya kazi zangu kama hivi, huwa ndio ninavyofanya nyumbani na inafanya ofisini. Kwa hiyo kwa oda, kwa mfano kama hii nilivyokata hivi vipande hivyo vidogo, hiyo ni ukipewa oda ya watoto, yani kama birthday, umepeleka keki, umepeleka vyakula vyako, snacks, basi mkato wa hivi unapendeza na upishi wa namna hii kwa kweli watu wata. Basi mimi nimeprefer kupaki hivi hivi. Tunaweka sana kama una hivyo una oda, unaweka chips yako pembeni, unapaki kwenye vicontainer tayari kwa kupeleka kwa wateja. Naomba ulike video yetu, usisahau kusubscribe kama wewe ni mgeni kwenye channel yetu. Karibuni sana Mziwanda Bakers. Napenda niwatakie siku njema.